Ikaanguka ile sindano aliyokuwa nayo Saida Aisha, akawa anaitafuta, na mazingira wakati huo tunajua ilikuwa ni vibatari. Kwa hiyo kibatari hakina nguvu za kutoa mwangaza chumba kizima, hata kama vyumba hivyo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vya tawadhu ya hali ya juu. Basi yupo katika hali ya kutafuta sindano ile, haioni. Mara akaingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa adaat alhujra, chumba kile kikajaa mwangaza. Na tukisema maneno haya hatuyasemi kwa ghuluu kwamba wanamzidishia Mtume Muhammad katika kumsifu Mtume, katika kumsalia Mtume. Hakuna ghuluu, hakuna kuzidisha, kuna ulu, kuna kupanda daraja. Kuzidisha hakuna. Utakavyomsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hujafikia sifa aliyomsifu Allah. Basi fa adaat alhujra, chumba kile kikaenea mwangaza ndani yake. Saida Aisha akashangaa, ya Rasulullah, nuru hii imetoka wapi? Ikawa sasa mpaka kama mchana anaona. Mmoja katika masahaba zake anahadithia siku hiyo ulikuwa ni usiku wa Lailatul Badr, mwezi 14 13, mwezi upo kamili. Alikaa akamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akawa anauangalia mwezi, anamwangalia Bwana Mtume Muhammad, alafu akawa anauangalia mwezi, anamwangalia Bwana Mtume Muhammad, alafu anauangalia mwezi. Akasema fa idha biwajhi rasulillah, basi nimeuona uso wa Mtume, abaha wa ajmal min alqamar, ulikuwa uking'ara na mzuri kuliko hata mwezi. Chumba kile kilijaa nuru. Bibi Aisha akaambia Rasulullah, nuru hii ya hali ya juu ulionayo yote imetoka wapi? Mtume akamwambia Aisha, wailun wailun liman lam yarani yawm alqiyama, ole wake kapata hasara mtu ambaye hatoniona mie siku ya Kiyama.
Sallu ala nabii.
Bibi Aisha alikuwa anapenda kuuliza, akamuuliza ya Rasulullah, nani huyo ambaye hatokuona siku ya Kiyama? Mtume akamwambia, man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, yule ambaye nimetajwa mbele yake alafu asimsalie. Kwa hiyo sisi likitajwa jina la Mtume Muhammad katika nyoyo zetu tunahisi vipi? Unafanya maulidi, hufanyi maulidi, unayapenda au huyapendi? Ukisikia kwenye redio, ukisikia kwenye TV Bwana Mtume anatajwa katika hali yoyote, basi ni wajibu wako kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukithirisheni sana kumsalia ili tupate kuwa naye siku ya Kiyama, tukamuone. Na hadithi nyingine Mtume anasema, kaipokea Tirmidhi, aula nnasu bi yauma alqiyama, mtu ambaye atakuwa wa mwanzo mwanzo kwangu mie siku ya Kiyama, aktharukum alayya sala, yule ambaye anamsalia sana kuliko wengine. Tukithirishe kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunahitimisha kwa kusema endeleeni kumsalia Bwana Mtume, endeleeni kuhudhuria katika maulidi, shughulikeni na mambo mengine katika jamii, shughulikeni na kadhia nyingine ambazo umma wa Kiislamu una changamoto nazo na una madhaifu nazo. Maana kuna mambo mengine Waislamu tumekwama, si kwa sababu hayapo katika uwezo wetu, ni madhaifu yetu wenyewe. Na ndiyo dawa ya kwanza hii. Mtu akijua madhaifu yake, basi huwa ni mwenye kujirekebisha. Kwa hiyo tufanye masalih ya mujtamaa wetu pamoja na kulea watoto wetu. Nasalullah jalla wa ala an yaj'alana mimman yusinu alqawla wan niyya wa yatawallana fi dhahirana wa khafiya, walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.
Barakallah, barakallah, barakallah.
Sallallahu ala Muhammad. Hayo yalikuwa na mawaidha yaliyotolewa na Ustaz Saadat Imam. Hivi sasa itafuata dua ya Barzanji itakayosomwa na imamu wetu Said Abdul Hamid Hassania. Imam, tafadhal. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
لا سواه. يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه، نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أذاهت من ظلمات الشك دجاه، ونتوسل إليك بشرف ذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله. آمين. أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجيها لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا من، وتكفيها كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنيا، وتمحو عنا كل وتمحو عنا وتمحو عنا وتستر لكل منا عيبه وعجزه وأسره وعياه، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز زراه، وتهم جمعنا هذا من خزائن مناهك سنيا لرحمة ومغفرة، وتديم من سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء، وقد سألناك راجين مواهبك لدنيا، فحقق لنا ما منك رجونا منك. اللهم آمن روات وأصله روات وريا، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الساعة أجرا. اللهم اجعل هذه بلدتي وسائر بلاد المسلمين آمنة رخيا، واسقنا غيثا يوم انسياب صيبه سبسبا وربا، واغفر لناس جهاد البرود المحبرات المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك ورجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مكيله وسكناه، واستر له عيبه وعجزه وعسره وعياه، وكاتبها وقارئها ومن أساء إليها سمعه وصواه. اللهم صل وسلم على أول كامل تجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه دري بأكرات الجوهرية، وتحلت صدور المهافل المنيفة بعقود هداه. وأفضل صلاة وأتم تسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جزاك الله خير.
Sallallahu ala Muhammad. Hiyo ilikuwa ni dua ya Barzanji iliyoongozwa na imamu wetu Said Abdul Hamid Hassania. Hivi sasa itafuata ni dua ya kuwarehemu wazee na vile vile kuombea wagonjwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه هدية واسعة منا إلى روح نبينا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا ومشايخنا وأصحابنا وأزواجنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسأنا إليه أو أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن قصدنا هذه القراءة لأجلهم وسببهم وأصولهم وفروعهم من النسب والدين وحواشيهم. اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن حفظا، ومن أهل القرآن تلاوة وذكرا، ومن أهل القرآن علما وعملا، ومن أهل القرآن خلقا وسلوكا، وشفع القرآن فينا يوم نلقاك يا رب العالمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wazee na wagonjwa ambao imeongozwa na Maalim Abubakar bin Said. Hivi sasa ni muda wa kumsikiliza mgeni rasmi mkuu wa mkoa naye atumasi chochote ambacho ametuandalia. Mgeni rasmi tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imamu wetu wa msikiti na mashekhe wetu wote wakubwa mliopo, mwenyekiti wetu wa jamaati, mashekhe wetu na walimu wetu mbalimbali, pamoja na wageni waliko wenzangu, wanajamati, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mimi kunijalia kupata fursa hii Niseme alhamdulillah leo. Lakini pili, sitakuwa na maneno mengi sana kwa sababu leo ni siku adhimu ya kukumbuka uzao wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu kwa sababu nimepewa dakika hizi, basi na mimi niseme chochote kwenye mambo matatu. Awali niseme niushukuru sana msikiti huu na uongozi wa msikiti mzima na uongozi mzima wa jamaati kwa kunipa heshima kubwa mimi kuja leo kuwa mgeni rasmi ni katika jambo hili muhimu na adhimu. Basi na mimi nasema alhamdulillah rabbil alamin. Sababu ya kwanza kukushukuruni, viongozi tupo wengi sana, lakini heshima hii mlionipa ni kubwa sana. Naamini kwamba na nyinyi mlitamani na mimi kiongozi wenu wa mkoa, basi hata kama sikuwa kwenye daraja ile ya almuslim almuhsinu, lakini angalau almu'minu nifike. Maana Uislamu una daraja tatu: almuslim, almu'minu na almuhsin. Ingawaje leo dunia leo sidhani hata kama almuslim wanatimia asilimia fulani, maana kila mmoja ana daraja yake na vigezo vyake. Wazee wetu kina Sheikh Ibrahim anatuambia almuslim kwa daraja yake yeye huwa ndio yule mwizi kaiba, unamkata mkono kwa mujibu wa sharia. Lakini ukija kwa almu'min, yule mwizi kakuibia baskeli yako, kashakamatwa, unaambiwa mwizi wako huu, unasema nipe baskeli yangu, wewe nenda zako. Sijui kama daraja hiyo ipo. Lakini almuhsin ambao ndo daraja kubwa sana, mashehe wetu wanatuambia yeye kakuibia baskeli, akikamatwa inatakiwa ile baskeli unampa yeye na vijisenti kidogo unampa kazi ya maisha.
Sallu ala nabii.
Sasa tutajipima kila mmoja kwenye nafsi yake, bali linsana ala nafsihi basira. Lakini ndugu zangu Waislamu, kualikwa kwangu huku naamini na mimi uongozi umeona na nafaa na mimi kuingizwa kwenye neema kama hii leo ya kumkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama shekhe wetu alivyosema kwamba ndani yake humu mna mambo mengi ambayo tunaweza tukayapata. Moja, kujifunza. Shekhe leo nimepata mafunzo mengi hapa aliposimama akatoa mawaidha. Naamini leo mimi pamoja na nyinyi nyote tumeingia kwenye wale man taallama mas'alata min alilmi basi kalladahu Allahu yawmal qiyama. Mtu ambaye atajifundisha japo neno moja, basi Mwenyezi Mungu amemwahidi siku ya Kiyama kumuingiza peponi. Lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akasema vipi? Akasema wakatabalahu bikulli sha'arati ala jasadihi, kwamba kila mmoja thawabu yake atamwandikia katika kila unywele wake mmoja. Wewe binadamu utajihesabu na nywele ngapi? Lakini wabanalahu madinatu min dhahab, Mwenyezi Mungu atamjengea mji wa dhahabu. Kwa hiyo kwanza ni kushukuruni kwamba na mimi leo nimepata kuingia, walau nitakuwemo katika hao watu hao. Kushukuruni, Mwenyezi Mungu akupeni kila la heri. Lakini la pili, tumepata kukumbushana leo, na Mwenyezi Mungu ndo aliyesema hayo kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hasemi isipokuwa alichokisema huwa amesema yeye Mwenyezi Mungu. Mashekhe mtasema nyewe kwa Kiarabu. Kwa hiyo leo na mimi nimepata kukumbushwa, maana mbio hizi tunazokwenda tukipata muda angalau tukapigwa chakula cha moyo. Shekhe wetu Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na ulifanya kazi yako ambayo Mwenyezi Mungu kasema fadhakir innama anta mudhakkir, kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji. Lakini nasi yetu tunakumbushwa akasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, ukumbusho huo basi utawafaa wale wenye kuamini. Kwa hiyo tunakushukuru shekhe wetu, leo umetupa dawa. Lakini kingine kikubwa sana ambacho leo Tunaendelea, tunakiendeleza. Mwenyezi Mungu kasema watasimu bihablillahi jamia, mashekhe mtamaliza nyinyi, wala tafarraqu. Tunapopata mikusanyiko kama hii, tunakumbushana mambo ya khairati, tunakumbushana mambo makubwa, tunaasiana kwa maana ya kwamba tunaasana, lakini tunakumbushana na tunaelekezana kwenye mema mengi. Basi leo mkusanyiko wetu huu Mwenyezi Mungu aujalie uwe wa kushikamana katika Uislamu. Jingine ni kwamba naomba nitoe salamu hizi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kipenzi chenu wanajamati, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nilimwambia leo nakuja hapa kwa mgeni rasmi, akanipa salamu zenu na ameniambia muendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuchapa kazi vizuri na afanye kazi kwa uadilifu. Maana bila kusema kuomba kwa Mwenyezi Mungu, kazi hii ni ngumu sana. Si imam tu peke yake anayetakiwa awe adili, hata kiongozi wa nchi, kwa kuwa kashaambiwa kullukum rai wa kullukum mas'ula an raiyati. Ndivyo mashekhe, kwamba kila mchunga ataulizwa namna alivyochunga, na yule ni amiri wetu, ni kiongozi wetu wa nchi. Sasa hivi tarehe mosi iliyopita ametimiza mwaka mmoja tokea amekaa madarakani. Tuna kila sababu ya sisi sote Waislamu wa Zanzibar ambao tumekaa kwa amani na utulivu tukaweza tukashikamana, na ndio maana tukaweza kufanya ibada vizuri. Min khairi ya kuwa na amani na utulivu leo Waislamu tusingekuwa hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillah. Tuendelee kumwombea rais wetu pamoja na wasaidizi wake wote, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais, wote hao tuwaombee pamoja na yeye na sisi wasaidizi wengine tunaofuata. Mtuombee ili tusimame kwenye uadilifu kuwasaidia wananchi wetu na kusaidia kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. La mwisho kabisa, ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu pia amesema kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ile Maka ambayo leo kila mmoja anatamani kwenda, na sisi wengine bado zingali Maka zetu ndo hizi hizi, maulidi tupate mawaidha. Aliutabiri kuwa mji ule utakuwa na amani. Amani ndo Uislamu. Waislamu, na mimi naomba nitumie fursa hii kama kiongozi wenu, tuendelee kudumisha amani kwenye nchi, tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kukamatana, si tu kama Waislamu, lakini watu tunaotoka kwenye taifa moja. Nisingeyasema haya kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu na mimi angeenda kuniuliza, wewe kama kiongozi uliwaambia nini wenzio katika kuwasimamia kwa nafasi uliyopewa? Kwa hiyo na mimi leo najivua kwenye hili, na mashehe mtakuwa mashahidi kwangu kesho kwa Mwenyezi Mungu. Nimesema na mimi nimetimiza ile dhima ya kuwa fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, kumbusha, hakika wewe ndo mkumbushaji. La mwisho kabisa kabisa, nikupongezeni sana mashehe na walimu wetu kuwaandaa vijana wetu hawa. Nimesikia barazanji hapa, sikumuona hata mtu alofika miaka 20 waliosoma. Hii ina tija kubwa kwamba tunanoa watoto wetu vizuri, mashallah.
Sallu ala nabii.
Basi nasaha yangu, tuendelee kuwalea watoto wetu kwenye maadili mema na mazuri, kwani tukifanya hivi tutakuwa tunachonga miko kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusende tukaungua mikono. Lakini vijana wetu ambao mnasomeshwa, na nyinyi muendelee kuwa watiifu na waadilifu kwa walimu wenu. Suratul Hujurat imesema, lakini kwa wakati ule sio kama kaambiwa mtume tu, maana yake inatuhusu na sisi. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Mtamaliza nyie mashekhe. Lakini dhamira aya hiyo ilikuwa wakati ule wanaambiwa watu wale walio chini ya mtume wasipaze sauti zao. Ina tafasiri kubwa hiyo. Maana yake leo kwa dunia ya leo, wake zetu wasipaze sauti zao kwa sisi waume zao, na tukubali kwamba arrijalu kawamuna, Na nyie wanafunzi msipaze sauti zenu kwa walimu wenu, muendelee kuwa na heshima na nidhamu na adabu, na msome kwa khushu na tadabbur, kwa unyenyekevu na mazingatio makubwa. Hapo mtapata fadhila zote inshallah. Mwenyezi Mungu awape moyo ya fahamu. Ama baada ya kusema hayo, niwashukuru tena ndugu Waislamu na uongozi mzima wa msikiti huu na Waislamu wote wa msikiti huu. Kwa hakika leo mmenijengea historia nyingine mpya kwenye maisha yangu. Msikiti huu nilikuwa napita nikienda harakati zangu, wakati huo nafundisha university hapo Suza, nilikuwa nakuja kusali. Leo nimekuja kama mgeni rasmi. Nawashukuru sana kwa kunipa heshima hii, na nyinyi Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Allahu ala Muhammad. Huyo alikuwa ni mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, ametunasi nasaha nzuri sana, na inshallah tutazifanyia kazi. Na vile vile salamu zake zimetufikia, na sisi inshallah tunampa salamu zetu zifikie Mheshimiwa Rais kwamba tumezipokea, na vile vile tutamwombea dua katika mwaka wake mmoja uliomaliza na miaka mingine inshallah afanikiwe katika kuendeleza nchi yetu katika hali ya amani na utulivu. Kinachofuata hivi sasa, mgeni rasmi, ni shukrani ambazo zitatolewa na mzee wetu vile vile na ni mlezi wetu wa jumuiya yetu Sheikh Murtaza Hassan Turki. Sheikh Murtaza, tafadhali. Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi wa mkoa Mjini Magharibi yetu, atakuwa mpenzi wetu kama ulivyotuambia rais wetu ni mpenzi wetu, hata na wewe ni mpenzi wetu. Kwanza kabisa naomba nikutambulishe kwamba mimi nimesimama kwa niaba ya uongozi wa jumuiya ambayo kama alivyosema vijana hawa tunalea, basi na uongozi wetu pia ni vijana ambao ni vijana wetu, watoto wetu, lakini leo ndio viongozi wetu. Kwa niaba ya uongozi ambao uko sasa hivi madarakani ukiongozwa na kijana wako alikuwa karibu yako hapa, Nizar Muhammad Juma, kijana mdogo kabisa, na wazee waliomlea wako hapa kina Mwalimu Ibrahim. Pia na hapa pembeni kwangu kuna wazee ambao wametulia sisi katika jumuiya yetu hii inaitwa Hindi Sunni Jamaat. Ni jumuiya ambazo zilikuwa 13, sasa hivi ziko 7 na 2 pia tunazo. Yuko mwenyekiti wetu hapo kwenye jamaati hapa ambaye ni mmoja na wa pili ni meme jamaati. Kwa hivyo ziko 9 hizi. Tunashirikiana katika kila jambo. Naomba nitoe shukrani hizi kwa niaba ya viongozi wote wawili, kamati ya vijana pamoja na wazee hao. Jambo la kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu akubali hii hafla yetu ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila ambaye kama Sheikh alivyotueleza kwamba alokuja, basi Mwenyezi Mungu kama ile ahadi yake ilivyo ina wasaa mkubwa zaidi kuliko alivyosema Sheikh, atulipe vile ambavyo tunatarajia na zaidi ya hivyo. Jambo la pili ni kwamba sote ambao tumealika watu wengi, lakini wengine hawakujaliwa. Wale ambao hawakujaliwa pengine watakuwa na dharura zao. Lakini jambo la pili ni kumshukuru Allah tabaraka taala kutupa sisi afya na uwezo kuja kushiriki katika hafla hii. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama si taufiki yake tusingefika hata na sisi. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa. Tunajua kiserikali, kiutawala ana majukumu mengi sana, lakini kuja kutoa masaa matatu au mawili haya ni jambo zito kwa viongozi kama hivi, lakini yeye amekuja, na pia sio kwamba hivyo ametuongezea la tatu kwamba amekuja na ametunasihi mambo mawili tofauti. Ametunasihi kama ni mwenzetu na ametunasihi kama sisi akiwa ni mkuu wa mkoa wetu, basi ametunasihi kwamba tushirikiane naye. Tuko tayari mheshimiwa, tutaendeleza hivyo. Pia naomba kutoa shukrani kwa niaba ya uongozi. Uongozi wetu kwa kweli Wa jamaati, tunapozungumza jamaati, hii jamaati msingi wake ni huu msikiti. Ukisikia Hindi Sunni Jamaati, msingi wake ni msikiti huu, kwa sababu msikiti huu tofauti yake ni moja tu. Wazee wetu waliotoka bara Hindi, walipotoka walikuja na madhhab moja inayoitwa madhhab ya Hanafi. Ndiyo asasi ya msikiti huu umejengwa kwa msingi wa Imam Hanafi, na wazee wameendeleza mpaka leo. Sisi tuna jukuu bado tunapenda jukuu zetu waendelee nayo, msikiti huu uendelee na msingi huo. Kuna wengine ambao leo katika zama zetu labda hata madhhab hawataki kuziheshimu, lakini sisi tumerithi kwa wazee wetu, tutaendelea kuheshimu na tutaendeleza hili ambalo lipo katika msikiti wetu uendelee kuwa katika madhhab ya Hanafi. Napenda kutoa shukrani kwa wageni wetu wote, mashaka zetu, ndugu zetu, wanajumuiya, kina mama, watoto na wazee. Na kuja kwenu ndio imekamilisha furaha na hii hafla yetu ndio imekamilika. Pamoja na hayo, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wazee wetu hawa ambao ni viongozi tunaita wenye viti. Kwa kikatiba hawa tunaita, mheshimiwa, ujue tuna kitu kinaitwa Supreme Council au baraza kuu. Hawa ndio wazee wanatulea na vijana wetu wanaendeleza umwendo. Kwa hivyo kutokana na mashirikiano yao na mwongozo wao ndio tumefika kwamba muungano wetu na umoja wetu unauona mchanganyiko uliokuwa mbele yako hapo. Tunawashukuru kwa kila jambo ambalo wametuongoza na kutusaidia. Pia tunaomba kutoa shukrani kwa jumuiya mbalimbali ambao tumeungana katika sherehe hii na hafla hii kwa kusherehekea kutukuza mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hatutosahau mashirikiano ya hizi jamaati mbili zetu, Kokni Muslim Jamaat na Memon Jamaat, kwa pamoja sisi pamoja na jumuiya ya Istikama, jumuiya ya ndugu zetu wa Ngazija, jumuiya ya Jamii na wale wageni wetu kutoka Dar es Salaam, hususan vijana wetu wa Gerezani Youth Foundation na wageni wa Sunni Muslim Jamaat ya Dar es Salaam. Tunashukuru kuja kwao, kuacha mambo yao wakawa pamoja na sisi katika jambo hili. Pia mwisho kabisa tunawashukuru wale wote ambao kuanzia yule msomaji wetu wa Qur'ani na wale waliosoma milango ya Barzanji pamoja na Madrasatun Nur. Madrasatun Nur na Hindi Sunni Jamaat ina uhusiano wa karibu sana. Mwenyezi Mungu amrahamu Maalim Bakathir, yeye ndiyo alikuwa mwalimu wetu wa madrasa ya msikiti huu
Sallu ala nabii.
na ndio kwa chanzo cha Madrasatun Nur. Watu wengi wanafikiria Madrasatun Nur labda imeanza pale msikiti Barza. Hapana, msikiti Barza palikuwa na madrasa ambayo sisi tumesoma na walimu wetu wanajulikana, lakini Maalim yeye ndio alioanzisha Madrasatun Nur na imeanza hapa msikiti huu. Katika msikiti huu ndio Madrasatun Nur chanzo chake. Aliani yupo hapa anashuhudia hilo. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa madrasa hii pamoja na uongozi wake kwamba tuko katika kila jambo tunaendelea pamoja. Na pia itakuwa sisi ni wezi wa fadhila kama hatukumshukuru imamu wetu na mwenyekiti mstaafu wetu. Pia na Sheikh Samiri ameondoka, pia yeye ni mwenyekiti mstaafu. Huwa katika kuongoza vijana wetu mpaka tukapata uongozi huu wa vijana, tukapata uongozi wa vijana ambao kama si wao kufungua mlango huu, bado wazee kama sisi tungekuwa tunahangaika kuwalea bado na kuongoza mambo haya. Lakini tunashukuru kwamba vijana ndio wanaendeleza jamaati hii. Na mwisho kabisa, wale volunteers, vijana wetu ambao wanasimamia katika hafla zetu, kwa mchango wao kwa upande wa wanawake na wanaume wamehudumia, na hii hafla yote ambayo unaiona inang'ara, basi ni juhudi zao hizo. Vijana wetu wamejiandaa chini ya kiongozi kijana kama wao, ndugu yetu Nizar Muhammad Juma. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwisho kabisa, nawaombea wote ambao tulihudhuria, Allah turejeshe majumbani kwetu kama tumekuja salama, turudi salama, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuhudhuria hafla kama hizi na atupe fadhila zake na faida zake inshallah hapa duniani na akhera.
Amin.
Huyu alikuwa ni mzee wetu, vile vile mlezi wetu Sheikh Murtaza Hassan Turki. Hivi sasa itafuata kasida itakayoongozwa na Madrasa Nuru Islamia, na vile vile tunaomba watu waalikwa waanze kufanya huduma yao, lakini vile vile tunaomba mistari yetu tujaribu ni kuweka uzuri.
صلاة الله يتبعها سلاما على من بالحمى ظن بغيانا. صلاة الله صلاة الله يتبعها سلاما على من بالحمى ظن بقياما. نسيم الوصل نسيم الوصل حب على الندامة ندامة ندامة. نسيم الوصل نسيم الوصل حب على الندامة ندامة ندامة. فأسكرهم وما شربوا مداما. فأسكرهم وما شربوا مداما. ومالت منهم الأعناق مائلا لأن قلوبهم ملئت غراما.
الله
ومالت منهم الأعناق مائلا لأن قلوبهم ملئت غراما. ولما جاء الساقي